Wamesema wamekuwa wakiona jitihada zinaendelea na wa ujenzi wa mitaro katika maeneo mengine ya mji wa Zanzibar na kutaka juhudi hizo ziendelee kufanywa katika maeneo yao.
Kwa hiyo hili swala jamani, tusilifumbie macho. Kuna watoto wadogo, kuna wazee. Naamini kwamba watoto wadogo ndio taifa la kesho. Sasa tudiskasi vipi tunaweza kuwalea hawa watoto na mafuriko yale.
Kwa hiyo tunaomba tupatiwe msaada kwa sababu tunaathirika sana na maji.
Akizungumza katika mkutano wa kutoa tahadhari ya mvua katika shehia ya Mwembe Makumbi, mkuu wa wilaya ya Mjini Marina Joel Thomas amewataka wakazi hao kudumisha usafi katika kipindi hiki cha mvua, kwani uzoefu unaonesha kila zinaponyesha mvua hutokea maradhi ya matumbo ikiwemo kipindupindu.
Serikali kwa kweli agizo hili imekuwa imetutaka tuwaelimishe wananchi wachukue tahadhari wenyewe. Kwa hiyo tunakuombeni sana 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 wananchi wa Maruhubi, kwa sababu kiuzoefu inakuwa inajaa maji na nyumba zinaingia maji. Kwa hiyo kabla mvua hazijakomaa au kushamiri, tuchukue tahadhari, na tahadhari yenyewe tuanze kuhamisha vitu vyetu taratibu.
Wakitoa taaluma juu ya kujikinga na maafa hayo kwa wakazi hao, wajumbe wa kamati ya maafa ya wilaya ya Mjini wamesisitiza kutumiwa vyoo pamoja na kuacha tabia ya kutupa taka ovyo.
Kama tunavyojua mvua za vuli mara hii zimetabiriwa kuwa kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue tahadhari ya kuhama mapema.
Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.